Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Rita. Siku ya jana bwana, Rita aliweza kutokea kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza baada ya kuwa amepotea kwa muda mrefu. Japo alitokea kwenye Insta story, lakini sio mbaya. Kwa sababu mwanadada huyu bwana amepotea kwa muda mrefu mpaka watu wakaanza kuhisi labda akaunti yake hana au amekatazwa kutumia. So unajua tena alikuwa na kesi na Diamond Platnumz, wakapelekana mpaka kituo cha polisi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo siku ya jana bwana kurudi, mimi niliona safi, mimi niliona ni safi kabisa kwa sababu watu walikuwa wamemisi sana kuposti hivyo kidogo anatuliza watu kwamba jamani, mimi bado nipo, niko salama, msije mkasema bwana nimetekwa. So unajua tena inawezekana akawa ni Diamond au akawa ni Zuchu, kwa sababu wote ni wanavita na Rita. Kwa Diamond Platnumz, Diamond analalamika kwamba Rita anamchafua kwenye mitandao. Zuchu pia tunaona vita vijembe ambavyo vinaendelea kati ya Zuchu na Rita. Kwa hivyo Rita akipotea leo, watu wanamsuspect Diamond na Zuchu, au sio? Yako yuko salama na amekuja hapa na issue ya mimba. Sasa sijui ana mimba bwana Rita au vipi? Amekuja hapa na issue ya mimba ambapo aliposti hii, ilikuwa ni video, by the way nimechukua tu screenshot. Ilikuwa ni video ambako Rita hapa ilikuwa ni wife mwenye mimba, pregnant wife, akimpush na kumsukuma kule mume wake bila hata reason yoyote ile. Pregnant wife without any reason. So hapa pregnant wife anampush husband aangukie mbali kule bila hata kosa lolote lile. So Rita amepost hiyo alafu na kucheka kweli kweli kwamba wanawake wenye mimba bwana wanakuaga na visanga kwa waume zao au kwa wapenzi wao. Naweza kashangaa tu amechukia hata bila chochote kumfanyia, shangaa amekukasirikia, amekununia. Kwa hivyo kama usipokuwa na akili ya kutambua kwamba hii inasababishwa na kitu fulani, basi unaweza ukashangaa muda wote mnapigana mle ndani. Lakini kwa wale ambao unakuta tayari wanajua na nini wanaelewa, kwa unakuta hakuna shida yoyote. So ndio hivyo aliposti hiyo na kudai mwanamke mwenye mimba akiwa anaweza kumpushi tu pale mwanaume wake bila hata kuwa na sababu yoyote ya msingi. Alafu akacheka tu, aliposti kwenye Insta story. So nimeona nikusogezee kwa wale ambao pia walikuwa wanahisi kwamba labda Rita ABCDE yupo bwana.